Ni vyama vyote vilivyokuwepo vimekosa uhuru wa kujieleza, na kama kuna kitu kinawakera nashindwa kuzungumza, kwenda kukosoa. Kwa hiyo uhuru wa vyama vya siasa umeminywa. Hali ya kisiasa si nzuri.
Lakini rais alisema kila mbunge, diwani na watu walio kwenye maeneo yao wanaweza wakafanya mikutano. Hiyo haiwapi ruhusa
Hiyo haiwapi ruhusa. Wewe mwenyewe umeshuhudia, yeye amesema kwamba wabunge, si ndio? Na wenye jurisdiction ile mahali pale, maana kila mtu ana jurisdiction yake. Sasa wewe hujapata hiyo jurisdiction, huna mbunge na wewe ni mwenyekiti wa chama, si ndio? Sasa utafanyaje siasa? Utakwenda wapi? Inakuwa ni vigumu. Yeye amesema watu wenye jurisdiction. Jurisdiction yenyewe hata hivyo wanaulizwa, unataka kuongea nini? Wewe ni nani? Sasa vile vile haina uhuru.
Lakini wewe ni mwanasheria, umeshindwa kuchallenge hiyo mahakamani.
Ya tume challenge, tuna challenge, lakini haiwezi kuwa hivyo.
Kwa nini msifungue kesi?
Ya tutafungua kesi. Hiyo ndio tunakwenda huko. Tunafuatilia hiyo, tunafungua kesi. Lakini kwa sasa tunazungumza sasa hivi.
Lakini hata kabla rais hajazuia, hatujawahi kusikia CHAUMMA kikifanya hata mkutano wa hadhara mahali popote.
Yaani wewe umenijuaje? Umenijuaje? Hebu nieleze.
Wewe ni maarufu kuliko chama chako.
Si unaona sasa nilizungumza kwa sababu ya CHAUMMA. Nilitembea nchi nzima. Nilipita nikajieleza wakati wa kampeni, kwa sababu chama chetu kimeanza kabla bado kidogo wakati wa kampeni.
wakati wa kampeni.
Kwa hiyo mimi nilipata hiyo nafasi na baadaye nikaingia kwenye siasa ya kujieleza, si ndio? Wananchi wakaanza kunielewa tofauti. Sasa inatosha, haitoshi, ilibidi sasa tuendelee.
Lakini kwa nini wewe unajulikana zaidi kuliko chama chako?
Unajua watu, mimi nina haiba yangu mwenyewe ya kufahamika na watu, na chama kimebebwa na mimi nyuma. Kwa hiyo mimi sioni ajabu watu kunijua mimi.
Na tukizungumzia sasa chama chako, mara ya mwisho mmefanya lini mkutano mkuu, mkafanya uchaguzi, ukachaguliwa
Mkutano mkuu ndio huo ulionichagua mimi. Nilikuwa kwenye bunge la katiba Dodoma. Kutoka tu kwenye bunge tukaingia kwenye uchaguzi. Nimepitishwa Dodoma, tumefanyia mkutano mkuu Dodoma. Sio, wakanichagua mimi. Nikawa mwenyekiti na ninaendelea kuwa mwenyekiti.
na viongozi wengine wapo?
Wapo wote
Chama kina wanachama wangapi?
akina wanachama nchi nzima
Wangapi? Hamna sensa.
zaidi ya 5,000. Maana kule kuandikishwa tu ni 2,000. Sijui unanielewa? Kuandikishwa tu kwamba wewe ni mwanachama, ni chama gani? Chama fulani. Watu 2,000 lazima uwapate, umridhishe msajili kwamba umewapata, unayo criteria. Sio?
Okay, turudi kwenye kugombea urais. Kwa nini uligombea urais wakati ukijua kwamba unaenda kushinda?
Mimi sikugombea nikijua kwamba nitashindwa. Kwanza kuna mambo mawili. Kwanza unajiintroduce kwa wananchi. Chama changu kilikuwa kigeni. Kwa hiyo nilifanya advertisement, watu wakanijua. Sasa ilibidi niendelee. Na kama nisipoendelea basi watanisahau.
Na ingetokea ukashinda, ungepata wapi mawaziri wa kuunda
Na kwa maana
Sasa ingetokea ningeshinda, ni mambo mengine.
serikali?
Ni mambo mengine, wananchi wapo wa Tanzania. Ningeunda serikali.
sio lazima ya wabunge wapo.
Sio lazima. Kuna viti 10 mle ndani ya bunge vya kwenye constitution. Ningevitumia na ningepata wabunge wengine kutoka vyama vingine.
Kwenye kampeni ulikuwa unatumia fedha za chama au fedha zako binafsi?
Nilikuwa natumia za binafsi. Chama si nimeshakuwa kueleza kilikuwa kinyonge. Chama kilikuwa hakina fedha, hatupewi ruzuku ya fedha. Nilitumia chama pesa za wanachama na pesa zangu mimi mwenyewe kukifanya chama kijulikane.
Ni shilingi ngapi ulitumia?
Hiyo sasa mpaka niangalie kwenye
Lakini silikuwa mnatoa na ripoti kwa msajili kueleza kutumia shilingi ngapi.
ndio tumetoa ripoti, mimi sikumbuki, lakini tunatumia zaidi ya shilingi milioni 300.
Ni shilingi ngapi ambazo mlitumia?
Tumefanya advertisement.
Vyama vingine viliungana vikatengeneza muungano wao wa Ukawa. Wewe kwa nini ukuona umuhimu wa kujiunga nacho?
Mimi nilikuwa na Ukawa kule bungeni na lengo letu lilikuwa moja, na mpaka sasa lengo letu ni moja. Mimi chama changu, wenye chama, wananchi wenye chama wakataka chama kijitangaze, na tungeingia Ukawa tusingetangazwa.
Unafahamu? Walisema wao kwamba bana, sisi tunataka wewe uende ukatangaze chama, lakini sisi hatupingani na Ukawa. Sisi tuna siasa za Ukawa na sisi ni moja. Tumekaa wote bungeni na mimi nilikuwa kwenye ile kambi. Lakini katika kugombea wakasema bana, wewe gombea peke yako, tangaze chama.
Tunajua kwamba rais hukushinda na mbunge hamkupata. Mlipata madiwani wangapi?
Hatukupata madiwani.
Na serikali za mitaa?
Tulipata mmoja wawili hivi, tulipata wawili.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hamkunufaika na huo uchaguzi.
Hatukunufaika. Hatukunufaika. Tulikuwa tunategemea, yani kwanza ulikuwa ni mapema mno. Tulikuwa tunategemea next tunayofuata hii.
Kwa hiyo kama ingekuwa biashara unaweza kusema kabisa kwamba mlipata hasara.
Hapana, sio hasara. Wewe unaingia unajua kabisa sio hasara. Ulikuwa unakijulisha chama.
Kwa hiyo kimefahamika chama.
Chama kinafahamika sasa. Lakini sasa takiwa kiendelee, mtu aonekane anasema, anaongea.
Unaweza ukatupa ushahidi gani kwamba chama chako kinafahamika?
Mimi ushahidi ni wewe, wewe mwenyewe unanifahamu mimi. Wewe nchi nzima wewe unanifahamu.
Wewe chama sasa, chama.
Chama?
Kuna wewe na kuna chama.
Hapana, huyu ananifahamu mimi, ananifahamu chama. Wewe unafahamu chama na wewe mwenyewe hapa kila saa unasema wewe chama chako, sema chama unakijua. Sio kwamba ukijui.
Huyu anakufahamu pengine kwa sababu ni mwandishi wa habari.
Unanifahamu kama na
Mwananchi wa kawaida kule Kigoma, Mtwara,
Kigoma huko wananifahamu kama ni chama. Ni CHAUMMA. CHAUMMA wanakijua.
Okay, chama mmeshakitangaza kama mlivyokuwa mmekusudia. Sasa
Hakina limit, chama kutangaza hakina limit.
labda mmesema kinajulikana.
Sawa. Chama cha Chadema kilipoanza kimekaa miaka kadhaa bila kuwa na mbunge. Tunaelewana? Na mbunge wa kwanza akawa ni Kaburu. Si ndio? Sasa unashangaa nini? Na mimi ni mwanzo kabisa nimeanza. Unataka kutangaa nini? Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukihesabu katika area hii sababu chenyewe kilikusha kwa kimefahamika.
Kuna kampeni zinaendelea za uchaguzi mdogo wa madiwani.
Ya tumesimamisha madiwani huko katika majimbo huko.
Wangapi?
Tuna Mtwara, tuna bunge, tuna huko Mwanza.
Jumla wangapi labda?
Hatuna wengi, tumesimamisha kama watatu wanne hivi. Wanne tuseme.
Unadhani kampeni zinavyoendelea ziko sawa sawa au kuna tatizo lolote ambalo?
Kampeni zinaendelea, ala zina hivyo hivyo.
Umeshafanya mkutano angalau mmoja?
Mimi tunafanya Mwanza, tunazindua nafikiri Jumamosi.
Kuna baadhi ya wanasiasa wa vyama vingine sijasikia CHAUMMA wanakamatwa kamatwa na polisi kwa tuhuma za uchochezi kwenye hiyo mikutano. Hili unalizungumziaje?
Mimi nafikiri ni kuwanyima uhuru wa kujieleza. Kuwanyima uhuru. Yaani mtu anasema mimi nataka uzungumze hivi. Sasa haiwezekani. Unafahamu? Na polisi wanaingilia. Polisi sasa utaniambiaje mimi cha kuzungumza? Utaniambiaje cha kuzungumza? Mtu anazungumza jinsi anavyofahamu yeye. Na hiyo ni siasa.
Na kwenye baadhi ya kuna habari zinazunguka kwenye baadhi ya mikutano yako umekuwa ukimkosoa moja kwa moja Rais Magufuli, lakini hujakamatwa kama wengine wanavyo. Kama vipi, una pengine unaichukuliaje hali hiyo kwamba bado labda kwa sababu chama chako kiko chini sana
Mimi nafikiri sijamkosoa hivyo. Mimi namkosoa hasa. Lakini namkosoa kistaarabu pengine. Pengine. Mimi sijui. Yeye ndo ana decision. Okay? Yeye ndo ana decision. Pengine huyu anamkamata mpendi. Aongee hivyo au wewe anakuwa unaongea kistaarabu. Huwezi ukajua.
Watu wengi wanasifia mambo aliyoyafanya ndani ya miaka miwili. Wewe unasemaje?
Mimi sijaona cha kusifu, sijaona sana cha kusifu. Mimi nafikiri yeye ana wajibu wa kutenda kazi hiyo aliyoiomba. Ni wajibu wake. Sasa utamsifu vipi? Wewe baba unanunua kuku nyumbani, unaleta leo na kesho unaleta samaki, kesho kutwa unaleta nini? Una haja gani ya sifa?
au tumshukuru?
Hamna haja ya kushukuru. Wewe unashukuru mwenyewe kimya kimya tu, lakini hakuna sababu ya baba anayenunua chakula kwa ajili ya watoto wake.
Baba anaifanya vizuri kwa watoto wake wasome shule anayotaka yeye. Baba anayempeleka mtoto shule nzuri anayotaka. Sasa unataka sifa gani? Mimi ni mwanao au sio mwanao? Mimi ni mwanao. Yeye yule anafanya kazi ya Tanzania, yeye anawatumikia Watanzania, ana deserve kufanya hayo, anayafanya kwa nguvu za Watanzania. Sio anafanya kwa nguvu zake yeye, kama yeye ana kitu gani bwana? Yeye hana. Yeye anafanya kwa nguvu walizompa Watanzania. Pesa. Si ndio? Yeye anafanya hivyo. Kwa hiyo kumsifu ni uzezeta fulani.
Kama huwezi kumsifu basi kuzungumzia yale ambayo hajafanya. Ni yapi ambayo hajafanya?
Mimi nasema kumsifu kwangu mimi ni kukaa kimya. Pale alipoenda vizuri, unanyamaza tu.
Na pala alipata vibaya.
Baba akikosa kuleta chakula nyumbani makelele. Au sivyo? Wewe utanyamaza, wewe mtoto? Mama atanyamaza? Ni makelele. Akiona kimya, jua hapa kuna amani. Hapa sawa, hayo sawa, hii sawa. Wewe umeleta na keki na jelebi na chapati, sawa, tunataka kula sisi. Hatusifu kwa sababu umeleta jelebi au chapati.
Okay, kuna kitu hajafanya ambacho hajafanya?
Kitu gani? Mengi tu.
Kwa mfano.
Tanzania hii ni mengi tu. Ni mengi tu, unajua.
Tutajie tu.
Mambo
Ambayo unadhani rais hajafanya. Na anataka.
ni mengi sana, ni mengi sana. Mengine yanafanya hewa, mengine hayafanywi. Ni mengi.
Wewe huoni kwa mfano kanunua ndege, barabara.
Ndege hiyo sikuchukua hela hazina kununua ndege, kuchukua hela hazina kununua ndege, hata kama haina faida, ina faida. Anybody can do that.
Okay, suppose ungeshinda wewe, ni eneo gani ambalo ungefanya better kuliko?
Mimi ningewafanya Watanzania wapate chakula. Chakula kwanza, mtu kwanza anatakiwa ale.
Kwani hawapati sasa?
Hawapati. Huko vijijini hali ni mbaya, mtu asikudanganyi.
Serikali inasema inajitosheleza kwa chakula.
Serikali inasema na sisi ndio tunaojua. Hawapati maji, makelele, madawa hayo hakuna. Watu wanalalamika.
Mbona wamesema bajeti ya dawa imeongezwa na
Bajeti ile ni maneno tu ya waziri Bwana Mpango, anasema kwamba nimeongeza hivi, lakini dawa hazipo. Yaani ukweli wenyewe dawa hakuna. Sijui unaelewa? Dawa hazipo.
Una maoni gani kuhusu kuongezeka kwa deni la taifa?
Deni la taifa kuongezeka sio kitu kibaya, lakini kama kuna faida. Lakini kwa sababu kukopa saa nyingine hata wewe ukija kwangu kama mimi sikuamini, sikupi pesa. Ni credit kwa deni. Ili mradi mzitumie vizuri hizo pesa. Okay? Lakini kusema kwamba deni limeongezeka, Tanzania yenyewe inakuwa. Tanzania hauwezi kutegemea deni la taifa lile la mwaka 61. Si ndio? Lazima litasogea. Haya ni mambo natural, natural, natural. Yanapanda, yanashuka na unaingia bana wewe, lakini bado unadai sasa utalipa hivi, lipa hivi, unalipa. Unakopa tena. Kama hakuna credit wasingekupa pesa. Au mashirika angetoa pesa. IMF au World Bank isingelipa. Inakulipa kwa sababu wewe unastahili kulipa.
Kwa hiyo tupa pazuri.
Sio uzuri huo tu. Uzuri sio huo tu. Ni factors nyingi. Angalia bandari, unaangalia hiki, factors nyingi sana.
Unazungumziaje vita ya ufisadi? Rais Magufuli amepambana na ufisadi,
Fisadi, mimi nafikiri rais amezungumzia swala la ufisadi. Lakini actually hatujaona wewe fisadi.
amefungua mahakama ya mafisadi.
Ndio tunasema mahakama iko nyeupe. Mimi ni wakili. Mahakama nyeupe. Wamekamatwa vijoroo vitu vidogo vidogo videge. Yaani yale majitu hasa yanayosema kama ni kweli, kama kweli wako mafisadi basi wangetoka. Yeye naona na pambana na watoto hawa, wanasema wewe mkula rushwa, rushwa itakwisha kwa sababu ya mahitaji.
Lakini
Na watabaki wale wakubwa.
unaweza ukasema vijitu vidogo, kumbe rushwa waliochukua ni kubwa sana. Hapa watu maarufu.
Sitaje, wahitaje basi, wahitaje. Sio tu hisia, hisia za nini? Tumeambiwa kule bandarini watu wameiba, si ndio? Sasa wako wapi? Wewe unawajua? Sasa wewe unawajua? Wewe unawajua? Sasa vipi? Tunataka kuwajua hawa hapa.
Kwa mfano ungekuwa rais sasa.
Umekwenda kwenye bomba la mafuta, hatujaona effect. What is the effect?
Yaani ni vitu vya kukurupuka. Unakurupuka vipi? Kwanza kuna lack ya ile knowledge ya zile kazi zenyewe. Sijui umeelewa. Umekwenda umewatimua watu, lakini hawakufanya lolote wale watu. Wale watu ni majina tu umelazimika, lakini hawakufanya lolote. Ni nani wewe Mtanzania unaweza ukamtajia kwamba huyu kweli alikwepa ushuru? Mtaje hata mmoja. Unaweza? Eh? Ninyi waandishi mnaweza? Hamwezi. Sasa maana yake nini? Ni mtu mzima amesema tunanyamaza tu. Mtu mzima vipi sasa anatuambia hivi? Eh? Hivi vitu hivi ni vitu vya hatari.
Okay, kuna mchakato wa katiba na serikali leo imesema haiwezi kuuendeleza kwa sababu inahitaji hela nyingi. Wewe una maana gani katika hiyo?
Mimi nafikiri swala la pesa sio issue. Swala la hela is not issue. Swala ni kwamba Watanzania wanataka katiba mpya. Ema ianze pale ilipoishia au ianzishwe upya kama anavyotaka yeye, si ndio? Basi ipangwe framework, tarehe fulani tutaanza. Hakuna kusema swala la pesa.
Umesema swala ni pesa, lakini pia kuna vipaumbele kama huduma za jamii.
Swala sio pesa. Hii nayo ni huduma muhimu ya jamii. Hii ni nyeti kuliko yoyote. Hiyo ndio yenyewe hasa ina umuhimu wa hali ya juu. Bila hiyo wananchi wanazidi kuteswa, wanaonewa. Bila katiba mtazidi kubanwa. Naweza kama hivi hapa tunaongea kama wewe ulisema hivi, sasa vipi? Katiba ndio msingi. Tupate katiba mpya inayofanana na wakati huu tulionao, sio wakati uliopita. Ile katiba tumetoka nayo kwenye transition ya chama kimoja, si ndio? Sasa tunataka katiba ya chama vyama vingi ifanane na sisi tunavyovaa. Tulikuwa tuvai nguo kama sawa sawa. Yeye mwenyewe kama rais alikuwa avai nguo sawa sawa, si tunaelewana? Sasa tumeshabadilika, tunavaa nguo. Hii mambo ya kusema Dar es Salaam kuna joto, kuna nini, hakuna tena mtu anasema hivyo. Kila saa kila mtu amevaa tu, mradi uko sawa prob. Tubadilike, tuendelee na hiyo katiba, si ndio? Lakini sasa hivi hamna. Unaniambia kwamba muhimu ni hiki, hiki sio muhimu. Kitu gani muhimu?
Ya, kuna mbunge mmoja alipendekeza kwamba anataka kupeleka mswada kulazimisha katiba iendelee kwa kama ulivyopendekeza wewe.
Huyo mimi namuunga mkono, mimi namuunga mkono.
Unadhani bunge linao uwezo wa kufanya hivyo?
Mimi namuunga mkono huyo. Yeye apeleke, tutamuunga mkono.
Bunge linao uwezo wa kufanya hivyo?
Bunge, tutaona wakati wamepeleka.
Au mamlaka?
Tutaona wakati tunapelekwa. Bunge kwa to some extent halina uhuru wake. Sawa. Lakini tungoje version ipelekwe bungeni. Tuangalie mantiki inayozungumzwa pale, alafu tutaamua. Tutajua kwamba wameshindwa. Ema ni kwa kuingiliwa zaidi au wenyewe tu wameshindwa. Lakini hatuwezi tukaachia tu hivi. Hatuwezi kuacha kabisa, hata utupe nini. Nasikia kuna kitu mtu anasema wao shida hao, maendeleo hayawezi kupatikana bila katiba. Maendeleo hayawezi kupatikana bila kuwa na katiba mpya. Hii katiba iliyokuweko, I mean, hii katiba iliyokuweko ni ya miaka ile. Na miaka ile tulikuwa tuzungumzie uchumi wa leo, sio? Tulikuwa tuzungumzie
Katiba inahusianaje na maendeleo?
katiba muhimu ni uhuru wa watu kwenda wanakotaka na watu kufanya mambo wanayotaka, mambo kufikiri wanavyotaka, wako huru.
Lakini hata katiba ya sasa bado inaruhusu kwa mfano uhuru wa maoni, inaruhusu
Hapana.
Kwenda popote unapotaka, ili mradi usivunje sheria.
kwenda popote unapotaka. Lakini inawezekana pia wanasiasa wenyewe hata hiyo katiba yenyewe hawaifuatilii.
Hiyo.
Hilo nalo unalionaje?
Hapana, hapana. Sio lazima kila saa wanasiasa wote wakusanyike waseme tunaikataa hii. Lakini katiba it's open. Katiba hii huku inatoa, huku inachukua, si ndio? Sasa katiba gani hiyo? Katiba ni kitu kiko kinataka ndio mwongozo wa kuongoza wananchi, sio? Ndio sheria mama. Sasa katiba yetu haiko hivyo, huku inatoa huku inanyang'anya. Tukubaliane tu kwamba hii ni katiba ya chama kimoja.
Naelewana? Katiba ile ya Zanzibar, hii katiba yetu sisi inawanyima uhuru Wazanzibari. Watu bado na mawazo yale ya zamani, oh, unajua watarudi, hakuna mtu anataka kurudi. Wewe ulishasikia mtu karudi wapi Afrika? Wapi ulisikia mkoloni aliondoka alafu akarudi? Hao watakwambia wao wanatumia vibaraka wao. Ni mawazo yako wewe, kwa sababu wewe unataka utawale ukandamize watu. So hatutaki.
Mimi naomba nikurudishe nyuma kwenye masuala ya uchumi.
Wale ni Barrick wamekubali, si basi katiba, sheria zako wewe umepanga wewe na mwenyewe bila wao kuwepo. Sasa unataka wao wafanyeje? Na wao wanawekeza hapa kwao, ni watu ambao wanafanya biashara hapa. Sasa wanakataa nini? Wakataa nini? Kama wanaondoka, wameshatia hela, wameweka hela zao, lakini tungoje wengine wapya waje, sawa, wapya ambao wanataka kuwekeza kwa sheria hizo. Sijawasikia. Kama ungelikuwa ni sheria nzuri, ungesikia wageni wana pump in, wanakuja kwa nguvu sana, lakini hawaji. Sio, wangekuwa wanajitokeza huko, sisi tunakuja Tanzania, hawaji.
Hofu yako ni kwamba wawekezaji wataondoka kwa sheria hii.
Mimi sisemi, mimi ni mambo yanajieleza yenyewe, mambo haya yatajieleza yenyewe. Wale wakina Dagota wamesema huko, wamefokewa, acha kusema. Sasa isaidii mtu kasema, mtu anaeleza kwamba bana hivi sivyo.
Sawa. Mimi na matarajio yako ya mbele ya kisiasa yakoje? Utagombea tena urais au mpaka mkutano mkuu uamue?
Mimi nafikiri mkutano mkuu ndio utakaotoa mustakabali. Na sasa hivi tuko katikati, si ndio? Hata middle katikati hatujafika sasa, tuko kota. Sasa hatuwezi kujadili leo, tuachie wananchi, na mimi nikiwa hai ni mambo ya uzima.
Lakini angalau hata vipaumbele vyako unavyoviona kwa uchaguzi una sababu sio mbali 2018, 19, 20.
Mimi nafikiri vipaumbele vyangu nimeshaeleza, nimesha kueleza wewe. Wewe unakumbuka wakati Musa, wale watu wa Israeli pale walipokwenda pale Kairo, walikuwa wanafuata nini? Dhahabu. Basi
Kwa hiyo unamaanisha nini?
namuuliza huyu bana, sio mimi namaanisha.
Mimi ninavyojua walipata chakula.
Mimi namuuliza huyu, yeye amejibu kwamba wale walifuata kwanza chakula, watu washibe.
Kwa hiyo ndio kipaumbele chako.
Watu washibe. Watu wana njaa hawa. Umesikia? Watu wana njaa kweli. Hakuna mtu rais atakayesema kwamba mimi nataka tu hivi, sawa, bila wananchi kuwa huru, bila wananchi kushiba. They are not slave. Hao watu sio watumwa, hawakuja wao kuibeba Tanzania yote, wawache wanaimaliza, wameshafanya iwe safi, alafu waondoke. Hao watu wanakufa. Tunaelewana? Sasa hawezi kusema tu kwamba hawa watu lazima iwe hivi. Watu hawa lazima yani cheza, yani unafanyaje? Una kazi na dawa,
Ay, swali gani ambalo ya kuuliza?
labda la bandari la nini, sijui. Bandari kule wewe umewafukuza wawekezaji. Kwanza hatukuonyeshwa, si ndio? Hatukuonyeshwa hao walioiba, hao waliokosea. Umewakimbiza watu, washaondoka hapa, wamekwenda nchi nyingine, wameweka contract zingine, si ndio? Wafanya biashara hao, sizungumzi serikali. Watu wakiondoka hapa wakienda Namibia kule wanaanzisha magodown mapya, si ndio? Wanaanzisha mikataba mipya, wanakodi nyumba za kukaa, alafu sasa ndio useme umeachia leo watarudi tena? Si mpaka wamalize ile contract yao na waone zile difference, sio? Kwa hiyo tutaendelea hivyo.